Baada ya baba kutamka tu kuomba maji yale ya urejesho, kwa kweli nilishangaa. Nilipata hela ya mtaji na sasa nina biashara yangu na biashara inaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo. Biashara yangu ninauza nyanya, vitunguu, dagaa, mkaa, yaani nauza mboga mboga na mboga mboga mengi.
Hakuna kudharau kazi. Sawa.
Mshukuru Mungu kwa kweli, mpaka nashindwa nielezee nini,
Eleza tu.
kwa sababu
Siku ukishindwa mimi nitaeleza ya kwako.
yaani nimesumbuliwa sana na mizimu ya kiganga. Nilikuwa nikipewa mtaji mpaka kuna kipindi nilipewa mtaji 600,000 kufungua biashara huko CCM, nikafungua meza, lakini nilifungua mtaji wote ukaisha. Nikaenda kwenye mikopo mpaka nyumba yangu kataka iondoke kwa ajili ya mikopo, vikashindikana. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kusimama na maombi nimeanza na mtaji wa 20,000. Hapa ninavyoongea wanangu wanakula, wanavaa, wanashiba, na nimekodi na shamba, nimelima na la mahindi, na bado mtaji naagiza ndizi naleta. Namshukuru Mungu kwa hiyo, na nikishafikisha hizo ndizi tu sokoni mpaka nasema hey, amefika huyu dada leo atuuze, mpaka niuze nimalize, mpaka na zingine nalanguza. Kitu kingine nataka kumshukuru Mungu, baada ya kupewa hiyo hela mwanaume akaanza kusemaje, yaani wewe ulisharogwa tu, hata upewe milioni 10 huwezi. Na mimi nikamwambia kama kweli hiyo hela nimepewa na ninasali madhabahu ya urejesho na nitasimama na sitarudi nyuma tena. Mpaka leo ninavyoongea, mpaka ananiakopa mimi hela na mwazima. Penda kumshukuru Mungu kwa hilo na sirudi nyuma, na nimelima shamba, nimekodi shamba kubwa, nimelima mahindi, nataka kupanda na maharage. Na biashara yangu bado inaendelea na bado naagiza ndizi, nikifikisha tu hivi ni siku 2 nimemaliza. Mungu wa madhabahu napenda kumshukuru sana, endelee kunipigania.